Okay, SNM 255 Bongo Tanzania. Eh bana, wakati tunaendelea kuenjoy ngoma ya mtu mzima Professor Jay yuko na Ali Kiba inaitwa Calling. Ni ngoma moja ambayo ina masaa kama 20 mpaka sasa na ni ngoma ambayo imekimbia kinoma noma. In all digital platform unaweza ka download, unaweza ka stream vitu kama hizo. Eh bana, nimecheki YouTube ina viewers 183,000. So ni mafanikio makubwa sana. Lakini bana, nakukumbusha tu kwamba siku ya Bongo Flava ambayo iliandaliwa na mtu mzima Prime Bongo Dula, mwandaji wa vipindi kabisa pale Crown TV. Bana, sasa nikwambie bana, tunasema much respect to wa media Crown Media, lakini kitu kikubwa kabisa ambacho nikukumbushe ni kwamba bana, maua yote ya Bongo Flava ameenda kwa mtu mzima Professor Jay, Professor Jize, na inastahili kabisa heshima hii Media Crown kwa sababu inafanya vitu vikubwa kubwa sana, na hongera nyingi ziende kwa mwandaji wa vipindi ambaye ni Dullahplanet. Bana, noma sana. So wakati anapata maua hayo ya kufanya vizuri sana long time ago, and of course nitakupa story yake Professor Jay alipoanzia album zake, au sio bwana? Noma sana. So hivyo yani. So bwana, Joseph Kusaga ambaye ni CEO wa Clouds Media kazungumza maneno mazito sana baada ya kuhojiwa na moja ya mtangazaji pale Crown FM Teaser kwamba ni vipi, ni nini ambacho unaweza kuzungumzia kuhusiana na historia ya mtu mzima Professor Jay na ukiwasilisha na kizazi cha sasa hivi vile ambavyo wanafanya mziki. Akasema Professor Jay alikuwa role model ambaye aligusa karibu kila sehemu muhimu. Kwa hiyo hata wanaokuja sasa hivi wanajaribu kuangalia, maana siwezi kusema kwa ubaya, ila muziki umehama na upo kwenye lugha za matusi. Au naona mtu ya our father, our godfather Joseph Kusaga, CEO wa Clouds Media. Lakini pia nanukuu maneno ya mtu mzima Feluz Gram. Bana tukumbushane kabisa, ni siku ya Bongo Flava ambayo imemtunuku maua yake mtu mzima Professor Jay. So akasema mtu mzima Feruz anasema ni kaka yangu ambaye tumehaso sana, tushaenda mpaka Dodoma huko tukaachwa na treni, kuna sehemu tulikutana na nyoka koboko huko. Bana, noma sana, anasema amehaso kinoma noma vitu kama hizo. Bana, utakumbuka kuna ngoma nitakusaidiaje, of course amefanya nao Mwamba, wameshirikiana vitu kama hizo. Lakini unapomzia mtu mzima kama Feruz, utakumbuka ngoma ya Starehe kipindi hicho mwanangu, unajua, so kipindi cha Mkapa mpaka kampa heshima kubwa kinoma noma kwa kuona mbali vitu kama hizo. Bana, tunamuona kabisa mtu mzima Professor Jay ameshika zawadi ya maua kutoka kwa Crown FM, Crown Media, wakatambua mchango wake. Lakini pia kuna namna ambavyo pia nimeelewa amezungumzia kuhusiana na mtu mzima P Mawenge baada ya kuhojiwa hivi, why usha kusema P Mawenge ndo msanii bora ambaye anafanya vizuri sana kwenye muziki wa rap. Alichokisema akasema kiukweli siwezi kusema vibaya kwa sababu ni sharia ambaye anaweza kusimulia story. Yani ni sana mtu anatoka Dodoma anaenda Dar, anasimulia zile moment, zile situation ambazo zilikuwa zinatokea kutoka Dodoma mpaka Dar. So akasema ni mtu ambaye ana uwezo wa kusimulia kitu kakielewa, yani katika mpangilio. So ana arrange vizuri sana. So ni mwandishi mzuri lakini pia ni rapa mkali kinoma noma. So nakupa story hapa ambayo kutokana na hiyo siku ambayo ya maua ya mtu mzima Professor Jay ambaye amekabidhiwa na Crown Media kwa kuheshimu mchango wake kwenye muziki wa Bongo Flava. Sasa bana, mimi naachana nayo mambo, au sio bwana? Naachana nayo mambo ambayo yanahusiana na maua. Sasa nitakupa story kidogo ambayo inamhusu mtu mzima Professor Jay ametoka wapi na kwa vipi. Bana, kwanza natakiwa utambue majina yake, anaitwa Joseph Leonard Haule, ni mwimbaji wa rap, au sio bwana? Mwandishi pia, lakini pia mwanasiasa. Utakumbuka kipindi hicho cha Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Bana, noma sana au vipi? Na kabla ya kuita Professor Jay alikuwa anajiita Nigga Jay. Bana, amezaliwa tarehe 29 Disemba mwaka 1975. Ni msanii ambaye kiukweli ameanza muziki muda mrefu sana, muda mrefu sana. So alianza shughuli za kimuziki mnamo 1989 na alijiunga na kundi la Hard Blasters Crew, kifupi ni HBC mwaka 1994. Mwaka 1995 Jay na HBC walishinda kuwa kundi bora la hip hop nchini Tanzania.
So Design J na HBC walitoa albamu ya kwanza itwayo Funaga Kazi mwaka 2000 na mwaka 2000. So albamu hiyo inaaminika kwamba ilileta mapinduzi makubwa sana kwenye muziki wa hip hop nchini Tanzania. Sasa nitakukumbusha tu kitu fulani fulani ambacho nilikuwa nimekilenga leo nikwambie, tangu muziki unaanza basi tulianza na watu ambao wanaojua muziki kweli kweli. Ukiachana na Professor Jay alikuwa na washikaji zake wengi kinoma noma. Ambapo utaona wakina Jose Chameleone kutoka nchini Uganda, wakina Q Chillah, wakina MC Babu Ayubu, au sio bwana? So Design kuna album ambazo amezifanya ambazo kabla ya kwenda kuona amefanya na nani na nani, lakini nitakutajia list. Yes. Ya kwanza na album inaitwa Machozi, Jasho na Damu. And of course kuna vibao pale ndani ambavyo vilifanya mziki wa Bongo Flava utambulike Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Ilikuwa mwaka 2021 hiyo Machozi, Jasho na Damu. Lakini albamu ya pili ilikuwa ni Mapinduzi Halisi mwaka 2003. So kuna albamu ya tatu inaitwa Joseph, ilitoka 2006 inaitwa albamu ya nne inaitwa Aruta Continua, ambayo ilitoka 2027. So bana noma na nusu. So kuna wasanii ambao wameshirikiana nao ambao long time ago. Kuna Kamanda, mimi namuitaga Kamanda kwa sababu ni msoja, au si bwana? Malkia wa nguvu kabisa mziki wa Bongo Flava, Red JD. Bana noma sana. So fanya ngoma inaitwa Nimeamini, lakini pia kuna ngoma alifanya na MC Babu Ayubu inaitwa Ndio Mzee. So Ndio Mzee. Of course kuna ngoma pia alifanya na Juma Nature inaitwa Zala Mental. Utakumbuka ile ngoma Zali la Mental imetokea kati mimi na njaa hivyo yani. Lakini pia kuna ngoma alifanya na Q Chillah pia inaitwa Msinitenge. Ya ngoma nyingine inaitwa Hakuna Noma iko na Inspector Haroun Babu. So kuna Simple X, piga makofi sasa Hakuna Noma, au sio bwana? Joseph Chameleone ndio hivyo. Bana noma sana. Lakini pia yuko na Adil aka Sabati. Bana noma sana. So Design kafanya na wasanii wengi kinoma noma. Bana mimi nikukumbushe tu ni siku ya maua ya mtu mzima Professor Jay, Professor Jize. Bana baada ya story kuzukazuka mtaani nyingi kwamba jamaa amefariki, mara anaumwa na nini, akasema hapana, ngoja niwaonyeshe sasa. Nitoe ngoma kali kinoma noma ambayo namzusha mtu mzima Alikiba. Alafu mshangae kwa sababu binadamu kama hamueleweki hivi. So Design bana endelea kustream download ngoma inaitwa Calling ambayo unaipata YouTube, unaipata Deezer, Boomplay, Audiomack na kwingineko. Au vipi? Bana ni SNO 255 kama kaka kama Kawis, na sisi tunasema tuna show love maua ambao ampatiwa mtu mzima Professor Jay. Yeah bana, shout nyingi sana kwa Crown Media, Crown FM, au sio bana eh? Yeah, Crown TV. Lakini pia shout nyingi kwa Clouds FM, Clouds Media in short, lakini pia shout nyingi kwa our father, Godfather Joseph Kusaga. Bana shout nyingi kwa King Kiba. Bana mwakilishi poa kinoma noma King kwenye muziki wa Bongo Flava. And of course amesimama muda mrefu sana kwenye muziki na hajashuka chati.